Katiba ya kwanza inasema ethics, maadili. Ya pili inaita discipline, nidhamu. Nataka nikuulize, jambo la kuahirisha mchezo ni jambo la nidhamu? Kwa shtaka leo kipeleka katika kamati linatupiwa mbali kwa sababu haipo katika mambo ambayo so ethics, so discipline. Hilo la kwanza. Lakini jambo la pili, kasome katiba inasemaje?
TFF.
Yes, ya TFF na bodi ya ligi wanasema jambo lolote ambalo litapangwa na bodi ya ligi haitakatiwa rufaa sehemu yoyote. Si unanielewa?
Vizuri.
Jambo lolote. Nataka nikuulize, nani aliahirisha mechi?
Bodi ya ligi.
Ukakata rufaa wapi? Hizo ni kanuni ambazo nyinyi wachambuzi na waandishi msisome. Hamtaki kusoma.
Hamtaki kusoma. Maanake baada ya kutoka kasi tukaona mkirudi kule mambo ya katiba tu hatuna nafasi hiyo, si ndio?
Haipo. Hilo la kwanza. Kikatiba haipo. Lakini jambo la pili, ukisoma sheria ambazo zinazoongoza hivi, inapaswa ukate rufaa ndani kuanzia ndani ya siku 23 kabla ya hicho jambo tokea. Uongo kweli?
Ndio.
Jiulize, tarehe 8 Machi. Tarehe 8 mpaka mwezi wa 6, si mwezi wa 5.
Right.
Ni miezi mingapi?
Tayari iko nje ya muda.
Hata kisheria unafanya kazi kwenye chombo cha habari ukapata changamoto wewe na bosi wako, ukakaa siku ya kwanza zikapita siku 30, hata kama unamdai milioni 100, kisheria hauna haki. Hizo zote tuliangalia, tulijua. Lakini jambo kubwa, unawezekana kupeleka kesi ambayo wewe unamdai, yaani nakutuhumu wewe Sike, alafu jambo nikupeleke wewe.
Uamue wewe.
Uliona wapi? Hata ile natural justice, ile haki ya msingi ya kusikilizwa hawezi kupata. Yanga amepeleka barua tarehe 9 Machi mpaka leo haijajibiwa. Alafu nenda shitaka apeleka na kamati ile. Ndio maana tukasema mwaka 2025 sio mwaka wa kudanganya watu. Na mimi nikasema Dr. Mama Samia Suluhu Hassan kajenga kila kata shule ya sekondari. Watu wakienda shule wanapata maarifa, wao.